Safi kabisa Mwana Kipenga, tuna dunda dunda leo viwanjani na tunaye mwandalizi wa raga ya ufukweni. Labda kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jennifer Wairimu, mkurugenzi mkuu katika shirika la Waridi Foundation. Ndio.
Labda kwa wale ambao wafahamu Waridi Foundation, unaweza ukaelezea kwa kifupi hii ni nini haswa?
Waridi Foundation ni shirika ambalo kwamba linasaidia wasichana, wamama na pia kusapoti vipaji katika mkoa wa Pwani, ikiwa imeegemea sana sehemu ya Lamu ambao kwamba mimi ndo natoka pale. Wengi wananijua kama Waridi pale. Na pia tumeweza kusaidia sana katika Kilifi County pia, ambao kwamba tumesaidia wasichana visodo. Tuko na program nyingi ambao kwamba tunazifanya. Tuko na program inaitwa Pad Me, ambao tunasaidia wasichana kuwapatia sodo ambazo kwamba zinachukua muda, zinakawia kwa muda mrefu wa 5 years, zinaitwa reusable sanitary towels ambao ziko eco friendly. Ukijua kwamba sisi tuko baharini, kwa hivyo wakati mwingi wakati tunatumia disposable zinaharibu mazingira zaidi, zinaharibu bahari. Kwa hivyo tunaweza kuhamasisha jamii kuhusiana na utumiaji wa sodo ambao kwamba zinatumia muda mrefu. Kwa hivyo huo mradi unaitwa Pad Me. Tumeweza kufikia wasichana zaidi ya 10,000 kwa sasa hivi, ikiwa tunaegemea sana mikoani, sio tu katika Kenya, but pia ikiwepo Tanzania, ambao tumeweza kuingia Dar es Salaam na pia Zanzibar, tukihakikisha kwamba tunahamasisha jamii kuhusiana na sodo ambao kwamba zinatumia, ziko reusable na pia ziko eco friendly, ambao zinaweza tumiwa sana katika community ama jamii ambao kwamba inaishi ufukweni. Na pia tuko na mradi ambao kwamba tunaita Play and Plant, ambao ndio kwa sasa hivi tuko hapa. Tuko Kilifi County. Novemba tulikuwa Lamu na tukaweza kuandaa pia hafla kubwa ambao kwamba ilikuwa inaitwa bado Play and Plant, ambao tunapanda mikoko na pia tunacheza raga. Na tumeweza kuingia sana katika mambo ya raga kwa maana tunajua kwamba kuna kitu inaitwa sport tourism ambao inasaidia sana. Wakati tunatengeneza raga tunakuta kwamba ya ufukweni inakuwa kwamba ni rahisi watalii na pia ambao pia tuna promote local tourism, watu waweze kufika maeneo ya pwani, waweze sio tu kuangalia bahari na kujivinjari, but pia kufurahia mchezo wa raga ambao kwamba ni mchezo ambao kwamba naupenda sana, kwa maana ni mchezo ambao kwamba uko wale wachezaji wako na nidhamu kubwa sana. Ingawaje ni wakubwa na wanene sana, lakini wana nidhamu kubwa sana. Kwa hivyo tuko na hizo program mbili ambao tunazifanya sana sana, na pia tukiweza kutumia pia mitandao katika kuhamasisha jamii kuhusiana kutumia mitandao katika njia iliyo sawa. Ndio.
Mtu labda anajiuliza ni kwa nini mkachagua raga ufukweni na si mchezo mwingine, na labda kama pia unaweza kutuelezea kwa kifupi kabisa malengo haswa kwanza, shughuli nzima hii ilikuwa ni yepi?
Kwa hakika sio tu raga ambao kwamba tuna support, Play and Plant pia ina support pia football ambao kwamba tunaweza kusaidia wasichana katika michezo huu. Kwa hivyo huwa tuko na football na pia tuko na raga ambao kwamba sana sana tunaegemea kwa wasichana. Kwa hivyo tuna support sport ya wanawake pale Lamu. Kuna mradi ambao kwamba unaitwa Green Coast Football ambaye ni wasichana peke yake. Kwa hivyo tutawaona wasichana wa kaunti zote tano wakiweza kucheza, alafu baadaye tukuwe na tournament kubwa ya wao wote, na zote ni za beach. Kwa hivyo tumehakikisha kwamba tunaingia sana katika ufukweni ama katika bahari, kwa maana hapa ndo tunaishi na ndio njia rahisi, mojawapo njia rahisi ya kufikia jamii kwa haraka sana, tukiwapatia visodo wale wasichana, tukiwahamasisha jamii kuhusiana na upanzi wa mangrove restoration wa mikoko, na pia tukiwaweza kucheza, tunacheza na alafu tunapanda miti. Tunasema penda cheza, penda panda. Ndio.
Lakini hebu tuzungumzie sasa shughuli inayoanza wikendi. Kwa yule msikilizaji ambaye anakusikiliza, ni shughuli ya aina gani hii?
Tunaita Watamu Beach Rugby. Penda cheza, penda panda. Tutakuwa tunacheza raga, alafu tupande mikoko katika ufukwe wa Kilifi ambao kwamba tumechagua pale Watamu. Kwa hivyo tutakuwa pale tayari tuko na timu zaidi ya 15, zote zikiwa zinatoka sehemu tofauti tofauti ya mkoa wa Pwani katika kila kaunti, lakini karibia 10 Timu 10 zimetoka hapa Kilifi County. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba mchezo huu wanauenzi sana na kwa hivyo tuko tayari kuwa support kama shirika na pia tuko excited kwa maana pale tumekuwa tukicheza, lakini ni mchezo haujawekwa haujatiliwa manani sana na haujatambulika sana lakini kupitia kwa shirika la Waridi Foundation na pia mashirika ambao kwamba inapenda huu mchezo na ama inaweza support, tutaweza kuhamasisha jamii na kujuza na pia kusupport wale ambao kwamba wana talanta, kwa maana wapo wengi sana. Ndio.
Lakini mtu anajiuliza, je, washindi wanakwenda na nini wale ambao wanashiriki haya mashindano?
Mshindi wa kwanza ataweza kubeba shilingi 50,000 na zawadi zingine nyingi ambao kwamba mojawapo ikiwa pia ni kikombe. Na nishukuru sana shirika moja la George Kithi Foundation ambao kwamba itasaidia kutusaidia na hizi zawadi. Tumeshirikiana na wao waweze kuhakikisha kwamba huu mchezo unaendelea kuenziwa na pia wanazidi, na nashukuru sana kwa maana wanazidi kutambua talanta sana pale katika George Kithi Foundation. Ndio.
Kwa hiyo mnasema kwamba zipo zawadi kwa wale ambao wanashiriki. Na umesema kwa jumla timu ngapi hizo?
Sahihi kwa sasa hivi zinakaribia timu 20.
Timu 20 zimethibitisha.
Na 10 zinatoka hapa katika Kilifi County. Kuna timu 2 zinatoka Lamu, kuna timu inatoka Kwale na Mombasa. Kwa hivyo na Taita Taveta. Kwa hivyo it's more of an inter-county beach rugby. Ndio.
Na kando na George Kithi Foundation, labda kunayo makampuni mengine na labda county mmeweza kuzungumza nao ambao mnashirikiana nao?
Tumeweza kualika county ya Kilifi na so far hatujaweza kupata any response at the moment. Lakini tuko na kampuni inaitwa Optiven. Optiven pia they'll be part of this na watakuwa na support. Na pia tupo na kampuni inaitwa Kwetu in Africa ambao ni wahusika wakuu katika usafiri na pia Tours and Travel ambao kwamba iko hapa katika visiwa, inashughulika sana na visiwa za safari za hapa na visiwani vyote. Na pia nashukuru sana kwa maana yapo kuna mashirika nyingi sana ambao kwamba inaonyesha upendo na pia kuenzi huu mchezo. Kwa hivyo tunatarajia pengine huenda wakakuja hivi tukiendelea kabla mchezo uanze. Na niwaalike wote ambao kwamba mashirika na pia kampuni ambao kwamba zinatambua talanta waweze kuja ili kwamba tucheze na pia tuwakumbushe vijana waache mihadarati, kwa maana ndio lengo kubwa. Kwa maana hivi karibuni vijana mnatuvuta bangi sana, na hiyo ndio mojawapo ya kitu ambapo kwamba mimi kama Waridi imeweza kunipush. Kwa maana katika mkoa wetu wa Pwani vijana mnavuta bangi sana, lakini tunajua kwamba hayo yote mtamaliza na itaisha kupitia kwa mchezo wa raga, mchezo wa kadanda, kabumbu na nini. Tutaweza kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa busy, vijana wanatambulika na wanahusika vilivyo, kwa maana wakati huhusishi vijana kumaanisha wako idle ama hawatambuliki na wanajipatia shughuli kwengine. Kwa hivyo vijana tupo pamoja na haya yote tutayapita. Ndio.
Tutapita, lakini sasa umewaacha vijana wa kiume?
Hapana, mchezo wa raga ambao kwamba una happen hii weekendi ni wa vijana, lakini tupo na timu kama Safaricom. Safaricom wataingia kesho na wapo na timu mbili, moja ni ya wasichana na moja ni ya vijana. Kwa hivyo na pale zile it's more of corporate. So ni corporate wote wa Safaricom watakuwa wanakuja. Na niwashukuru sana kwa maana hii ni mara ya pili ambapo kwamba wanashiriki katika mchezo wa raga wa ufuoni. Kwa hivyo heko kwa Safaricom pia. Ndio.
So going forward, labda ndio first edition ama hii ndio second?
This is the second edition. Hiyo ingine ili happen in August. Na tumeshirikiana na kampuni inaitwa Tajriba Africa ambao kwamba tumeshirikiana kuhakikisha kwamba huu mchezo hapa Kilifi County utaweza kuendelea vizuri, tutatambua vipaji na sio tu Kilifi but mkoani wa Pwani hapa Kenya.
Labda
Na pia ni in August tutakuwa Zanzibar pia katika mchezo wa raga pale Zanzibar. Ndio.
Na labda pia mtu anajiuliza ni changamoto zipi mmekumbana nazo, maanake umezungumzia pia county, kuna zingine bado hazijajitokeza kabisa kuwapiga jeki na kuwashika mkono.
Changamoto ambazo zimekumbana nazo tangia mwaka jana.
Changamoto nyingi sana ni kwamba county hazijaweza kushika huu mchezo vizuri. Na ni waombe ya kwamba tukianzia na hapa Kilifi County, tukizidi tukiendelea Taita, Kwale, Lamu, bado hawajatambua huu mchezo vizuri. Na ni mchezo ambao kwamba kwanza tukiangalia ufukweni ni mchezo ambao kwamba unaweza tusaidia kuleta watalii kwa kiasi kikubwa sana. Kwa maana tunaangalia tunasema mchezo ambao kwamba unaweza leta watalii, wanakuja tu, ndio wanakuja kurelax. Lakini ule mchezo ni mchezo kwanza kabisa una promote nidhamu, kwa maana wale wachezaji ni wakubwa ni wanene, lakini huwezi pata mchezaji wa raga anapigana, ingawaje ni mkubwa sana. Unlike football, tukiangalia sehemu ya Lamu unakuta ya kwamba mchezaji wakati anashindwa, wale wakishindwa wale huwa mostly wanapigana. Na hiyo ilinifanya sana sana mimi kuanzisha huu mchezo, kwa maana hawa wengine ni wakubwa wanene, lakini hata wakishindwa wakishinda hawapigani. So sisi katika raga tunasema we play and plant, tukicheza tumeshindwa ama tujashindwa, tunaenda tunapanda mikoko. So ile nguvu tunaipeleka pale kwa mikoko. Kwa hivyo niulize serikali kuu na pia serikali ya kaunti waweze kutambua mchezo na waweke mikakati ambao kwamba itasaidia wachezaji waweze kutambulika na pia kuwa rewarded in their game just as football, kwa maana tumeangalia sana maswala nzima ya football. All the strength is going to the football. Let's now embrace rugby because rugby is a game that can bring a lot of change in the county, in the coastal county, especially for beach rugby. Ndio.
Kwa wachezaji ambao wanataka kujiunga nanyi wanafaa kufanya nini?
Nashukuru sana kwa maana mashule kwa sasa hivi ina embrace huu mchezo. So kuna a lot of teams zenye ziko kwa mashule, high schools and even primary schools. Pale katika tuko na academy ya rugby ya vijana wadogo under 15. So what do we do about this? If wakikuja huku nje wanakuta county haija embrace, wafanye nini? Kwa hivyo tumeanza pale mashinani, tuna coach vijana wadogo, tuna coach vijana under 18, under 18, under 15, na wako wamejizatiti sana, wanapenda huu mchezo sana. Kwa hivyo tunawaanzia nidhamu pale, tunawaambia mihadarati ni mbaya pale pale. Kwa hivyo wanakuwa wako busy, wakitoka shule wako busy, wanafanya practice. Kwa hivyo tumeanzisha pale chini. Kwa hivyo there is sustainability development of this game for the future that's coming. Ndio.
Kwa unaambia mashabiki nini kuanzia kesho, siku ya Jumamosi kumradhi?
Naambia mashabiki wajitokeze waje, tucheze mchezo wa raga, tupande mikoko na tujinice. It's a weekend and tunasema ndio Mombasa ni raha, lakini Watamu ni raga. Kwa hivyo tunacheza raga hapa na tunatumai ya kwamba tutaweza kujifunza. Pia niwaambie wanadada na wanawake ya kwamba nitakuwa napeana visodo ambazo zinatumika kwa muda wa miaka 5. Hizi visodo ni reusable, they are eco-friendly na ni nzuri sana, mimi mwenyewe nazitumia. Kwa hivyo tutakuwa tunapeana hizi visodo kwa wasichana na nawalika, especially wale wamama ambao wanakaa pale ufukweni. Nawalika mkuje, tusemezane, tuambizane na tushirikiane katika hili. Ndio.
Asante sana kuzungumza na kipenga cha Coco FM.
Coco FM, ladha ya Pwani.